Utaisimamisha mbele ya sheria ama mbele ya neema? Nani angeliokoka kwa sheria? Nani? Naongea na mtu moyo wake umeinama, ni kama huna furaha na wokovu, kwa sababu wokovu wako umebebwa na mabawa ya sheria, haujabebwa na mabawa ya neema. Wokovu mbona ni mtamu tu. Yesu anataka uinuke tena, pamoja na kelele za watu, pamoja na hali ulizokutana nazo. Mungu sio mgeni kwenye mapito hayo. Ndiyo swala lako, wakati mwingine umejitahidi, umeficha hali fulani ili wapendwa wasitambue. Umeificha, hujaificha mbele ya macho ya Mungu, wala hujaificha mbele ya macho ya Roho Mtakatifu. Unajidanganya mwenyewe. Na angalia hatia yako ni kubwa zaidi, angalia hatia yako inaendelea kukua zaidi. Na sisi tunashangaa kuna kitu kinapotea ndani yako polepole, ni kama kuna aina ya mafuta inaendelea kupotea, ni kama kuna unaendelea kuwa unajikaza tusijue, lakini tumeanza kujihoji, wewe mbona sio kama yule wa zamani? Mbona wewe sio kama yule wa zamani? Hata kuna mwingine anataka kufanya maamuzi fulani. Sikiliza, usifanye hayo maamuzi. Neema ya Mungu, neema ipo. Mbona mwanamke yule alipata nafasi ya kusimama mbele ya Bwana wa neema akapona. Na mimi nashukuru Mungu, kabla hawajafanya maamuzi ya kumuua walimfikisha kwa Yesu. Kama wangegundua kwamba Yesu atamweka huru, wasingemfikisha kwa Yesu, wangemaliza naye kule kule porini, wangemuulia kule kule, lakini wakajichanganya. Kumbe ni Mungu alikuwa anamvuta yule mama, ni Mungu alikuwa anamvuta amlete kwa Bwana wa neema. Na Mungu anataka ukutane na neema mchana wa leo, anataka usimame mbele ya neema. Neema ina jambo kwa ajili yako, neema inataka ikusaidie. Umemwelewa Yesu? Ninakualika mbele, nimwesha mchungaji, niombee neema. Naomba mchungaji, niombe, naomba upite mbele haraka, nataka niombe kwa ajili yako. Praise team, asanteni, mnaweza mkashuka. Nataka niombe kwa ajili ya watu sasa. Unasema mchungaji, ni kweli, ni kweli, yamkini na hatia fulani ndani yangu inanitesa. Kuna kitu natembea nacho moyoni kwa muda inakusumbua, lakini pia kuna namna ya kutaka kuvunjwa moyo. Pablo mwingine hata uko hapo umeshasimama huduma, umesimama huduma kwa sababu fulani fulani hivi. Unisikilize, wanaoijua neema hawaachagi huduma, maana wanajua watu wanaweza kutukwaza, lakini sio Mungu, sio Yesu aliyenikwaza, ni watu walionikwaza. Nataka niombe na mtu anasema na iwe neema juu yako. Pita mbele haraka sana, nataka nikuombee iwe tofauti kwako kwa jina la Yesu. Na neema inakusubiri, utachagua uwe mbele ya sheria ama mbele ya neema. Yes, ni afadhali mtu anayelia mbele ya neema, ni afadhali mtu anayeomboleza mbele ya neema kuliko mbele ya sheria. Maana sheria inapiga kelele juu yako. Sheria inakwambia wewe ustahili, sheria inasema wewe hufai, sheria inasema wewe ustahili, sheria inasema sio wewe, ni yule, yule ndio bora kuliko wewe. Kuna namna sheria inaongea na wewe. Ninaongea kwa habari ya Yesu Bwana wa neema, naye amekufa na kufufuka kwa ajili yako. Yesu yu hai kwa ajili yako, ili neema ya Mungu ikufikirie. Landa sakato saika. Nataka niombe kwa ajili yako, na wala hapa sitasema, sitakuongoza sala ya toba, kwa sababu ninyi nyote ni watu wazima. Unajua nini maana ya kuomba msamaha? Kama kuna maeneo umejikwaa, ongea tu na Bwana wa neema, yuko hapa. Sikio la Roho Mtakatifu liko hapa, ongea tu na Roho Mtakatifu. Kama kuna mahali umejikwaa, mwambie Bwana nirehemu, nisaidie, niinue tena. Mwambie Bwana nasikia kukata tamaa, mwambie Roho Mtakatifu nasikia kuchoka, ninaomba unitie moyo, ponya tena hali yangu ya ndani. Rikashaka, endelea kuongea na Yesu, endelea kuongea na Yesu, endelea kuongea na Yesu. Hakuna sheria, hakuna sheria, hakuna sheria. Wewe ni mwana wa Mungu, ongea na baba yako, ongea na baba yako, hakuna sheria. Ongea na baba yako, baba yako bado anakufurahia, baba yako bado anakupenda, baba yako bado anakuhitaji. Ni mapenzi yake usipotee, ni mapenzi yake usipotee, ni mapenzi yake usipotee, ni mapenzi yake usipotee. Bado anakusikiliza Yesu, bado anakusikiliza Yesu, bado anakusikiliza, anakuvuta kwa pendo lake,